Kuathirika na janga la corona, wengi wako mbioni kutafuta mbinu za kujikwamua kutokana na athari za janga hili haswa kiuchumi. Swali ni je, umewahi kufikiria jirani yako ameathirika vipi na vipi unaweza kumsaidia? Swali hili lilimkosesha usingizi Ann Ng'ang'a, mkazi wa Kasarani, na kuamua kuanzisha wito wa usaidizi ambao umekuwa afueni kubwa katika eneo hilo. Hii leo ndiye mwanamke bomba wetu, kwani kutokana na juhudi zake angalau wakaazi wa Kasarani sasa wana uhakika wa kupata tonge la sima, kwani kila siku hawakosi japo kilo 3 ama kila wiki hawakosi japo kilo 3 za unga wa ugali.
Vile hii janga iko, watu wameathirika, makazi hakuna. Sasa msichana Ann akatuambia kuna vile tunaweza saidika. Wengi wetu ni wazee, hatuna nguvu, tuna maumivu, tunahitaji hata dawa, lakini dawa kubwa kabisa ni chakula.
Majirani zangu most of them walikuwanga wanakuja kwangu, wananitanga mama babu. Mama babu, aki sina kitu ya kupikia watoto. Okay, unajua utapatia mtu leo, utampatia kesho, utampatia kesho, utachoka. Hiyo kitu ikanihit. Sisi kwetu tulilelewa na shida. Kuna watu wenye walikuwanga majirani zetu who used to walikuwanga wanatusaidia. Usiku moja nika type, kuna group inaitangwa Kasarani on the lookout. Nikaona nikipost hii kitu tushikane, tusaidiane, watu wanaweza kuja tuwasaidie watu pamoja. Mtu akisaidia na kilo 1 ya unga, kilo 2, bel moja, tunaweza pata tumelisha familia kadhaa. Na hiyo sasa mtu kuja kwako kuambia nisaidie unga, itakuwa sasa kitu ya past. Ilikuwa kitu saa 6 usiku, nika type, nika delete, nikasema hapana, wacha ni post hii kitu, alafu Mungu afanye tu mambo yake, cause hii ni kitu nilikuwa najua what it means kwenda kwa bed bila kukula. Sasa after kupost huko on the lookout, watu wakataka kujua. Nika create link ya WhatsApp group, watu wakajoin. Wiki ya kwanza tulipata over 30,000 Kenya shillings. Mahoteli mingi zilikuwa zimefungwa, so tulijua hadi hao watu street families walikuwa na njaa. So one of the members akasuggest tununue hadi mikate na maziwa tuwapatie. Hatukuwa watu hawakuwa wengi wenye beneficiaries kama saizi.
Tuna list ya watu 50 wenye wamekosa unga, so tutawaandika.
Baadaye sasa watu kwa group wakasema hatusimamii hapa, tukaanza wiki 2. Sasa tukaona watu wamekuwa wengi, sasa ndio tulikuja na hiyo nini ya list, ndio tena tujue ukishapea mtu una tick, ndio ujue nani mwingine hujapea.
Mara nyingi mahali ambapo watu wanapewa chakula cha msaada kunakuwa na vurumai. Pengine nyinyi mnafanya nini hapa mnapokuwa mnatoa chakula kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa, haswa hizi za watu kutotangamana kwa wingi?
Tumeidentify wale watu wenye wako na njaa, na tuko na wale wenye sasa hata hawawezi kuja hapa hivi. Kuna wale wakongwe, kuna wale wagonjwa. Tuko na majina zao, namba zao za simu, tunawatumia message, tunasema okay, namba kutoka namba 1 namba 20 mkuje saa fulani. Tunakuanga na interval ya like 30 minutes, 20 minutes hivyo. Alafu tena mtu akikuja hapa lazima uvae mask na ubebe bag yako ya kuweka huo chakula, hiyo unga. Kila wiki tunakuanga tumetarget kupata bills 30 kwenda juu, ndio iweze kufida watu 250 ama zaidi. Wale watu wenye wako kwa hiyo group kila wiki tutapeana, hata kama ni hiyo 100, 200, 300. Alafu tuko na mahali tunachukuanga, tuko na pay bill number, till number. Kuna watu kadhaa wamejitolea, wamekuja kutusaidia. Aim yetu ni kulisha watu, hakuna mtu mwenye atalala njaa, hakuna mtu atakufa njaa Kasarani.
Na hii ni shughuli ambayo mnaifanya sasa wakati wa corona, ama pengine muna mipango mingine ya baadaye?
Ndio corona itaisha kwa mapenzi ya Maulana, lakini itakapoisha maisha ya watu yamebadilika sana. Kwa hivyo tungefurahi sana kama tutaendelea kuwa na ufadhili wa kutosha, tuendelee tu kushughulikia wale ambao wana mahitaji kati yetu, kwa sababu ni wengi na mahitaji haitaisha.
Nimesaidika zaidi ya miezi 2. Kila Jumamosi ninapataga unga tatu ya kilo moja moja kila wakati, na niko na mama mkongwe Sasa na ni mgonjwa, lakini yeye aliniambia yeye hataki kusimama mbele ya watu, ako na aibu. Nikamwambia njaa tumbo haina aibu. Sasa lakini nikipeleka anapika, tunakula.
Hapa mali tunaishi kuna wale watu wako na zile shida, very needy cases. Sasa vitu kama hizo tutaendelea kuangazia, Mungu akitujalia corona ishe na turudi maisha yetu ya kawaida.